Majina yangu naitwa Zamoyoni Adamu, ni katibu wa Yanga mkoa wa Ruvuma, kwa maana matawi ya mkoa wa Ruvuma. Maandalizi yanaenda vizuri, tumejiandaa na tunamshukuru Mungu kwa kweli watu wetu wamehamasika sana. Kila taratibu ambazo tunazifanya kuhakikisha tunapata pointi tatu hapa ndani ya uwanja wa Majimaji, naona tunaenda vizuri.
Kitu gani cha tofauti ambacho nyinyi kama wanayanga mnatarajia kukifanya kwa msimu huu ambao Yanga wanakuja baada ya misimu kadhaa kushindwa kuiona timu katika ardhi ya Songea?
Kwanza tuna surprise nyingi sana. Tunataka tufanye surprise kwa timu, tunataka tufanye surprise kwa uongozi, tunataka tufanye surprise kwa mashabiki wetu, lakini tunataka tufanye surprise kwa watu wengine ambao pengine ni wapenzi wa mpira. Aina ya mapokezi tutakayofanya, yes, lakini aina ya utaratibu tulioweka kwa viongozi pamoja na club, lakini kikubwa aina ya pointi tatu, aina tutakavyoichukua. Maana tutachukua kama tunatania, lakini ndio itakuwa ukweli. Mimi naamini Simba ilikuwa send off. Sasa kama Simba ilikuwa send off, sasa ni ndoa. Kwa hiyo utabageni wewe kati ya ndoa na send off kipi inakuwa kikubwa. Kwa hiyo kwenye ndoa nafikiri kutakuwa kuna mambo makubwa zaidi. Neno langu ni kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga African Sports ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kwanza wajitokeze kwa wingi kuilaki timu yao pendwa. Lakini pili wajitokeze siku ya tarehe 19 saa 10 ndani ya uwanja wa Majimaji kuja kuipa support timu. Ikumbukwe sisi ni wachezaji wa 12 nje ya uwanja. Kwa hiyo uwepo wetu ni wa muhimu sana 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 sana. Tuje tuipe support, tuwe na vibe la kutosha, tufate taratibu za chama cha soka mkoa, lakini taratibu za TFF na vitu kama hivyo. Tuje na vibe la furaha isiyoumiza.